E bwana, mambo vipi? Popote ulipo usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewakumbusha wananchi kauli ya Profesa Janabi akisema wakati huu ambapo sukari imeadimika kidogo, ni vizuri watu kuachana na matumizi ya sukari ili wajiepushe na matatizo ya afya kama vile magonjwa ya figo na kisukari. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Chalamila amesema sukari ni matokeo ya kilimo, ni kama ilivyo mwaka huu mnaoona maharage yanakuja kuuzwa kwa bei ghali sana kwa sababu mvua zimenyesha kubwa na maharage yameathirika sana. Kwa hiyo tujiandae pia kwa bei ya maharage baadaye kwa sababu hali ya tabia ya nchi. Mua usipozalishwa sukari haiwezi kuzalishwa. Ukimsikiliza Dr. Janabi anasema ulaji wa sukari nyingi unasababisha maradhi mengi. Kwa hiyo wakati huu ambapo sukari imeadimika kidogo, achana nayo kabisa ili usiwe na matatizo ya afya kwa hapo baadaye. Unaweza kupata magonjwa, unaambiwa una ugonjwa wa figo, uzito mwingi kisa sukari, unaambiwa una kisukari, acha sukari. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu ameleta hilo, hebu achana nayo kwanza. Ikipatikana utaendelea tena kula kwa hapo baadaye. Nadhani mmenielewa kidogo. Usiku ukisinzia ota ndoto ya sukari, mtanielewa vizuri. Kauli ya Chalamila inakuja siku moja baada ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi anukuliwa akisema uhaba wa sukari ni fursa ya kubadili mtindo wa maisha ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. E bana, kwa taarifa nyingine zaidi usisahau kusubscribe Ambwene Online TV popote ulipo. Mimi naitwa Wizo wa Watu.